Ramadhani. Ama hii lugha yangu wewe uielewe.
Mimi sikuelewi kabisa.
Uelewi? Nimesunguka kule Lebanon, Oman, pale Pakistan nimetembea. Hata hivi karibuni utasikia wakitangaza kwa vyombo vya habari huko na kilicho ndani mwao. Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba madhabahu ya kishetani. Si umeona hata ukiwa huko Mombasa, Nairobi, si walikuwa wanasema tu msemo wa kusulubisha. Kwa nini huo msemo uwe ndani mwao? Hiyo sherehe ambao walikuwa wamepanga ya Pasaka ni sherehe ya mauaji. Oh. Lakini Ramadhani ati labda hiyo ni majokes tu. Alafu Aisha,
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ndugu yenu Ramadhan Kwere bin Kaguo. Kama ilivyo ada yangu ya dawa, nimetembea tena katika kijiji cha Luhohwe. Niko kwenye safari ya dawa, lakini nasema siwezi kupita sehemu hii bila kuingia kwa sababu ni sehemu muhimu na ni sehemu nyeti sana. Hapa niko kwa Yesu wa Tongaren, Mwalimu Yesu, na nimempitia kumsalimia na vile vile pia kumuuliza kama ashaamua twende msikitini au bado, kwa sababu mimi nataka nimwalike msikitini na nimekuwa nikimuita twende msikitini, kwa sababu mimi nimekuja kanisani kwake nikamuuliza maswali mengi. Kuna mambo nimejifunza funza hapa, nimeuliza maswali wamenijibu. Mimi nami natamani aje msikitini aulize maswali na ataweza kufahamu nini maana ya Uislamu zaidi. Haswa akija msikitini huenda atakutana pia na Waislamu wengine wenye elimu zaidi labda kuniliko mimi inshallah. Kwa hivyo hapa niko na, ulisema unaitwa nani?
Nabii Kwato.
Ati anaitwa Nabii Kwado.
Kwato. Amina.
Ehe, na bila kuelezea sana mnajua
jina Mwalimu Yesu wa Tongaren. Nashukuru kwa ajili ya wageni ambao wametutembelea, ndugu Ramadhani pamoja na Haji, maana wageni ni baraka na ni furaha iliyo kuu, maana naona unaongelea Uislamu sana, unataka Yesu atembee huko kwa Waislamu.
ndio.
Yesu anasema yeye hutembea kila mahali, maana Yesu ni wa wanadamu wote, na mara nyingi safari za Yesu hutendeka kulingana na mapenzi ya Mungu. Maana Mungu akiamua leo natembea eneo fulani, kazi inaenda vile Mungu mwenyewe amepanga, maana Mungu hupanga. Na maana nimeona umetaja kuhusu Waislamu, huenda wenye wanakuliko wewe katika hali ya kielimu wanaweza kukutana na Yesu. Unajua elimu ya Mwalimu Yesu haitokani na dunia, inatokana na Muumba wa mbingu na nchi, na haitokani na mafundisho ya wanadamu, bali inatokana na mafundisho yake Mola Mtakatifu. Maana Mungu ni mkombozi, Mungu ni nuru, Mungu ni ushindi. Na tunapochunguza hali jinsi ilivyo, kazi ambayo inatendeka leo hii katika uso wa dunia, Mwalimu Yesu anaendelea kuombea wanadamu wote duniani, na hakuna upakuzi wowote wa rangi, maana binadamu wote ni mali ya Mungu, nayo ni kazi yake Baba Mungu. Mungu jinsi anavyoenenda na kutenda ndivyo alivyokusudia na ndivyo itakavyokamilika. Na wakati umezungumzia neno ku Yesu atembee katika ama msikitini, jinsi unavyonena kulingana na hali jinsi ilivyo Ramadhan, naona ya kwamba mapenzi ya Mungu wacha yatendeke jinsi Mungu mwenyewe alivyopanga. Maana nashukuru hata wakati huo natembelea Yesu katika kijiji hiki cha Luhohwe, eneo hili la Tongaren, huwa nafurahia maana Mungu ana sababu.
Na Mungu ana upendo pamoja na wewe, maana pasipo mapenzi ya Mungu haiwezekani. Sasa wakati wa Mungu ukifika, maana umetaka mwalimu atembee kwa mwili, na mara nyingi ni huwa anasema haji ya kwamba anatembea kiroho. Wakati unatoka hapa, mara nyingi watu
Nataki uje kiroho, nataka uje kimwili hivi hivi, ndo hata nikuandalie na pilau kabisa.
kimwili. Kulingana na hali ya kimwili pato, kuna mambo mengine Mungu alisema ya kwamba akiniruhusu. Wakati ninaruhusiwa, mapenzi ya Mungu yanatendeka jinsi Mungu mwenyewe alivyopanga. Maana kuna uweza na nguvu zake Baba Mungu. Kila kitu naomba Mungu. Mungu akinipa kipali, Mungu akiandaa kutembea, kuna shida.
Kwa hivyo huwezi kwenda hivi hivi.
Si hivi hivi tu, mpaka nipewe kipali na Mungu ili ushindi upatikane.
Ndio.
Maana pasipo Mungu haiwezekani.
Naam.
Hivyo ndivyo ni mapenzi yake Baba Mungu.
Mbona umekaa mbali ama unasikilizia mbali tu?
So maana nilikuwa nimetoka, lakini wakati hata nilikuwa sijaingia kwa nyumba.
Ndio.
Lakini tumeingia tu na nyinyi pia mnaingia. Sasa nikasema ni mapenzi ya Mungu. Sasa ombi langu ni kwamba Mungu aendelee kutenda makuu na siku ya Mungu itafika. Maana Yesu ni wa wote.
Ndio.
Yesu sichakuja kwa ajili tu ya Wakristo mimi, nimekuja kwa ajili ya Wahindi, nimekuja kwa ajili ya Waarabu wote, nimekuja kwa ajili ya Waislamu, nimekuja kwa ajili ya Wakristo, nimekuja kwa ajili ya yani tabaka yote ya ulimwengu. Na upendo wake Baba Mungu, jinsi Mungu alivyonituma, naona ya kwamba mapenzi yake itatendeka jinsi mwenyewe alivyopanga. Maana Mungu ni mkombozi, Mungu ni nuru, Mungu ni mwamba usiotikisika. Na ni furaha kuu, maana Mungu wetu anatupenda. Sasa kulingana na swali ambalo ndugu umeuliza kuhusu kuingia katika msikitini, mimi hujanena mbaya, umenena sawa, lakini paka kulingana na mapenzi ya Mungu, wingu tukufu lazima Waisraeli mara nyingi usiku walikuwa na wingu lilikuwa linawatangulia,
Mchana wingu, usiku moto, wingu la moto.
wingu la moto, mchana pia wingu lazima, na hilo wingu likionekana, basi mapenzi ya Mungu inatendeka. Lakini kwa wakati huu ninatembea kwa njia ya farasi na ninatembea kwa njia ya wingu kiroho. Watu wakiwa kule Meka wataniona kwa njia, watajua tu hiki ni kimeonekana kima jambo la ajabu, lakini ni kitu cha ajabu, lakini ni mapenzi ya Mungu.
Unajua lugha yako Yesu huwa ni ngumu sana kueleweka.
Hata umetacha Maka siku moja nikawa na manabii tukafanya nao kikao na Joshua, tumekuwa na Caleb na Musa, na tulikuwa tumepanga safari ya kuingia kule Maka, na wewe ndio umefanya tuingie huko.
Manabii kama nani?
Tulikuwa tumepanga.
Yesu unanichekesha.
Utashangaa siku moja ukiona maandishi imejichora kwa ukuta huko live, watangaze kwa vyombo vya habari.
Sasa sababu leo sina mazungumzo mengi, nilikuwa nataka nikujulie hali, nijue kama walikusulubisha, sababu kwenye mtandao nikiangalia naona wamemsulubu rafiki yangu Yesu.
Chukuiko.
Sasa mimi nashindwa tena, wakikuua tena utafufuka kweli?
Unaona hao walikuwa wanaua madhabahu ya Mungu ndani mwao. Maana ujukuiko fulani kulikuwa na jambo ambalo halikuwa sawa na kilicho ndani mwao. Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba madhabahu ya kishetani. Si umeona hata ukiwa huko Mombasa, Nairobi, si walikuwa wanasema tu msemo wa kusulubisha. Kwa nini huo msemo uwe ndani mwao? Hiyo sherehe ambao walikuwa wamepanga ya Pasaka ni sherehe ya mauaji ambayo si ya Yesu.
Wewe ukubaliane na hiyo.
Sherehe ya Yesu ni mwezi wa saba na imeandaliwa tariki 28, 29 na 30. Sherehe hiyo ni ya furaha.
Maana Mungu ametuwezesha sisi kuwa katika ukombozi na ametuwezesha na wafuasi ambao niko nao, Mungu amewatoa katika nchi ya Babylon, na imekuwa ni furaha kubwa sana, jambo ambalo ni la furaha, jambo ambalo ni la baraka, jambo ambalo ni la ushindi na ustawishaji mwingi sana, maana ni baraka yake Baba Mungu.
Naam. Sasa
Sasa Mwalimu Yesu, jinsi nilivyo, habari hii njema ni kwa kila kiumbe kote duniani. Na ukitaka kujua kwamba kuna mapenzi ya Mungu yani Mungu amehusika kwa kila hali, kulingana na swala ambalo umeuliza kuhusu wenye walikuwa na hamaki ya kusulubisha Mwalimu Yesu. Unaona hata Wakristo, watu tu waumini, mtu mwenye anaomba lakini alijikuta anatoa huo msemo. Haji, kwa nini atoe huo msemo? Kilicho ndani, vibabu vya kale na vishosho vya kale vilikuwa vinaongelea ndani. Maana mtu muumini yeyote lazima awe na roho ya uchaji, awe na roho ya ukombozi na aongee mema kuhusu utukufu wa Mungu, si mauaji. Na hiyo siku ilipofika, naona kwamba Baba wa mbinguni mwenyewe yale aliyoyasimia yalitendeka. Sasa vile visasi viofu ambavyo vilikuwa ndani mwa wanadamu tayari Mungu ameviteketeza. Leo hii ukiwakuta sasa wamekuwa wanadamu wazuri sana. Kuna kitabu mmoja katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari Mhubiri 7 mstari mtoko wa 29. Kuna kitu hapo, huenda hili somo pia litafanya tuwe na hali ya watu kumjua Mungu zaidi, ama mtu akinena jambo pasipo kufikiri huenda atamkosea Mungu. Kitabu cha Mhubiri 7 mstari mtoko wa 29. Huu ujumbe unasema ya kwamba, inasema hivi: tazama, nimekundua jambo hili moja, kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wanyofu, lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo. Sasa hawa wanadamu wote tu ni wanyofu. Hata wenye walikuwa wananiongea ni wanadamu wanyofu sana, lakini wamejitafutia nini? Matatizo. Sasa mimi ni kuwaombea hiyo lugha yenye walikuwa wananena, Mungu asiwahesabie ila awasamee. Maana kuna kitu ambacho walikuwa wanawakilisha. Pia ukirudi nyuma, kuna jambo ambalo linanena ya kwamba huo tu mstari wa 7 ukisoma nani mambo ya ajabu sana. Mstari wa 20 inasema hivi, 7:20, hakika hakuna mtu mwadilifu duniani atendaye mema daima bila kutenda dhambi. Sasa hata wale ambao walikuwa wazuri walijikuta pia wanalaani.
na wewe pia unafanya dhambi.
Wanalaani.
Na wewe pia unafanya dhambi.
Siku moja tulikuwa na Nathanieli mtu wa Mungu, akasema mwalimu mwema.
Na Yesu akasema, mbona unaniita mwema?
Yaani mwalimu mwema, lakini nikampa tu, hakuna aliye mwema ila ni
Hakuna aliye mwema, Mungu peke yake. Kwa hivyo pia wewe sio mwema.
Kulingana na maandiko jinsi nimechipu kiroho.
Vile ulivyosema.
Unajua Yesu mambo yake anaongea kiroho, si mwili.
Yesu wewe.
Tuko kwa kiroho. Sasa utaona huu ujumbe sasa hawa walipatikana.
Sasa Yesu mambo yako yote ni kiroho.
Unaona? Sasa unaona swali lenye hawa watu wenye walikuwa wanaongea sasa, ukisoma hapo utaona kwamba wao ni wema, lakini ni wanyofu, waliumbwa tu mzuri, lakini wakajitafutia matatizo. Alafu jambo hili likasema ya kwamba hakika hakuna mtu mwadilifu duniani atendaye mema daima bila kutenda dhambi. Sasa wanahitaji kuhurumiwa na kuombewa, maana Yesu ni njia, kweli na uzima.
Sasa huyu Yesu kwa sababu ni mtu, na yeye pia anatenda dhambi.
Unajua Yesu hakuwa mnyama. Yesu ni mtu. Maandiko inasema ni binadamu.
Anatenda dhambi. Anatenda dhambi.
Ukisoma hiyo swali naweza kukujibu kupitia katika kitabu cha Isaiah 7:14, 15. Maana Emanueli ndio hiyo. Emanueli inamaanisha nini kumbe?
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi, mtoto God with us. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa utaona huu ujumbe una mashiko kwa hawa wanadamu. Pia ukisoma sura ya
Hapo sijaelewa. Ukisema Emmanuel bado sijaelewa, ndoa anatenda dhambi au vipi?
Emanueli, anaongoza wanadamu kutenda yaliyo adili machoni pa Mungu.
Kwa hivyo yeye ni mtu lakini hatendi dhambi.
Maandiko jinsi yanavyonena, hivyo ndivyo ilivyo. Maana unapofundisha watu kutenda yaliyo mema, lazima ukwepe dhambi.
Lakini sasa mbona nikikuuliza kila kitu inakuwa kiroho? Huoni hapo unanifanya nashindwa kuendelea?
Lakini tunaona hata mwili tu,
Kila kitu kiroho.
mwili pia jinsi tulivyo mahali hapa, sauti hii inatokana, huu mwili ambao umeutazama, sauti inatokana vile tuko sasa.
Hapo uko kimwili na kiroho sasa.
Maana sauti inatoka kwa mwili huu. Sasa ningekuwa tu sionekani, vile wengine huku nje ambao hawanioni, hawajanitambua, hawa wanaomba lakini pata hawajaniona. Na Yesu amekuja kwa ajili ya vipofu ili waweze kufunguliwa na waweze kuona, na wanaoona wawe vipofu.
Sasa niko na swali. Niko na maswali kidogo ambayo nataka nikuulize.
Asante, karibu.
Yohana Mbatizaji, habari zake umezisikia bila shaka.
Yohana, wewe ndio huwa na nilipowachunguza nikaona kuhusu yule Yohana, na hata kuna wenye walikuja hapa watangazaji fulani, nikawauliza, waliniambia kwamba Yohana alisema alikupatisa wewe. Nikasema ukisoma Biblia hivyo ni Yohana kweli alinipatisa ukisoma kwa maandiko, lakini hapa duniani mwenye mnaongea mimi simuelewi. Mlienda kwake wakanijibu tulienda. Anasoma hii Biblia, wakasema hapana. Sasa kama ana hii Biblia, sasa
Ana vitabu gani ameandika?
Hata ako na wanawake ametunga ametunga ametunga, huyo anasapatisa Yesu.
Sasa ndio nili
Ana wanawake wengi.
Watu wengi.
Kwani ni makosa kuwa na wanawake wengi?
Mungu aliumba tu mwanamume na upafu mmoja, hakumuumba na mbavu mbili.
Lakini sasa si angetutoa kila mmoja ubavu wake kama ni hivyo.
Sasa ni upafu tu moja yenye Mungu aliumba.
Alafu huna maiki tena. Unajua
Sasa wewe ukichitungia uchitungia na wenyewe sasa utabaki bure bila mbavu.
ngoja, kumbe ubavu ni mwanamke. Ubavu mmoja ni mwanamke. Na mimi nikishika hivi na mbavu nyingi tu hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka wanawake wengi.
Hiyo ni siri ya Mungu, hiyo ni siri ya Mungu. Wewe mwanadamu huwezi jua. Kwa maana hiyo ilikuwa tu siri ya Mungu, ndio maana Mungu aliumba tu mwanamume na akatoa upafu wake mmoja akaumbia msaidizi wake mwanamke. Hakuumbaka wanawake wawili watatu wafike 20. Sasa ukisema uoe ovyo ovyo, hizi mbavu sasa wanawake wanajitwalea, wewe utabaki bure bila nyama, sasa utafanya nini?
Wewe usijali na hiyo kubaki hivyo. Sasa vile umeongea mambo ya wanawake, mimi nataka nipose hapa kwenu. Nataka kuposa.
Kwani wewe una mwanamke? Wewe una mwanamke?
Nina mmoja, nataka niongeze mwingine.
Huyo anakutosha. Huyo mmoja tu anakutosha.
Mimi nataka nimpose Enoka.
Au faulu hakika.
Kwa nini? Na mimi nampenda.
Wewe ni wa msikiti na huyu ni Mkristo. Sasa how comes wewe wa msikiti uoana na Mkristo, itakupiti utoke katika Uislamu ukuja katika Ukristo.
Alafu leo unajua nini? Mimi nataka nimchukue nimfanye Muislamu. Alafu leo nimekuja nimebeba mpaka na buibui, nataka nimvalishe buibui.
Usinifurahishe.
Kweli?
Hivi ni vigumu.
Kweli? Sio ngumu. Atakuwa smart sana, eh?
Ramadhani hukusikia kisa cha Yakobo na wanawe? Kisa cha Yakobo na wanawe hawa ambao ni makabila ya Israeli. Msichana alitokea mmoja aka nenda tu kinyume, hakuhesabiwa.
Dina.
Kama umefuatilia hiyo, maana nyinyi mnaita Yakubu.
Sasa Yesu, maana wewe ndiye baba. Subiri. Wewe ndiye baba. Mimi nataka msichana wako nimuoe. Utaninyima kweli?
Haiwezekani, maana imani haiambatani.
Imani gani? Mimi na tabia nzuri, mimi naabudu Mwenyezi Mungu mmoja Yesu.
Tabia
Hebu nipe sababu kwa nini mimi hutaki kunipa msichana wako? Kwa sababu unaona kama ni mchezo, mimi nimekuja mpaka na buibui kabisa.
kulingana buibui, kulingana na Yesu, hiyo ni ya Waislamu.
Kwani Yesu, na nilisikia ukifundisha ndani ya kanisa ukawasomea mavazi, wasivae mavazi ambayo ni ya wanaume, wavae mavazi ya kujistiri.
Na
Unajua ndio kitu kilinivutia kwanza kwako, mafundisho yako mara ya kwanza nilipofika.
Unajua sasa, asante, nimekupata.
Na Waislamu wanafundisha mwanamke avae mavazi.
Unaona nyinyi yenye mnashona yenu hamfunuliwi, hampewi kiroho, mnashona tu. Na hapa lazima kila verse linakuja kwa njia ya roho, lithibitishwe na manabii watatu. Alafu Mungu anene ya kwamba sasa huyu amefikiria kushona hilo verse na anashona.
Sasa nataka kuniambia Enoka mpaka sasa hii hamjafunuliwa vazi lake.
Yeye ako nalo.
Ako nayo.
Sasa hii hana, sasa hii hajavaa.
Yaani umempata kama ako kwa shughuli maana.
Sijai kumpata hata siku hii. Na sasa mimi nataka nimpe buibui.
Wakati mwingine wakati uliingia hapa alikuwa na,
Hata siku moja sijai kumpata kwenye mavazi hayo.
lakini ako na vasi.
Ama niende nivae nikuje.
Leo amekuwa na enda vaa.
Mimi nataka nikuvalishe buibui.
Hapana, mimi siwezi kubali buibui.
Nataka uvae uone vile utakuwa smart.
Wacha avae.
Yakobo vile alitaka kuposa hao Lea na Rahel, ilimpiti aende kwa Laban aishi huko miaka 7 akichunga ng'ombe. Sasa unaenda nani anasikiza? Nilikuwa nakwambia usikie hii maneno.
Hebu ngoja.
Sasa hii na hii inaingiliana wapi?
Wapi?
Ngoja kwanza.
Hiyo
Sasa hii sijui kama inakutosha.
Usinipime buibui.
Hiyo ndio
hii hapa.
Eh? Sasa ngoja kwanza.
Sisi wa
Yesu, angalia hii buibui vile ilivyokuwa smart. Ngoja kwanza.
Ni parable.
ni pale.
Tukitafsiri hatu hivyo.
Wewe unavaaga nyeupe namna hii.
Niko nayo mingi, kuna ingine rangi zingine.
Sasa mimi nimekuja kuuliza mzee akikubali si ni sawa tu.
Mi siwezi oleka kwa Muislamu kwa sababu mi ni Mkristo na Uislamu na Ukristo hauingiliani popote.
Kwa nini? Sawa, acha niongee na baba labda atakubali tu pole pole. Basi kaa chini hapo.
Kulingana na mambo ya yenye ilikuwa kwa Laban karibu.
Amina. Sasa ndugu Ramadhan, wewe unasema unataka kuposa msichana wa Yesu na Yesu mwenyewe ni Mkristo, tena yeye ni Kristo. Sasa wewe ni mtu wa Muhammad wa kanisa si kanisa, msikiti.
Na hata wakati huwa anatembea kwa mawingu, kwa milima, sijawahi kutana hata na Muhammad.
Sasa itakujaje hapo hivi? Sasa nilikuwa na
Sijawahi kutana na yeye. Nimetembea hata nikauliza mzee wa kale na kale, huyu Muhammad yako wapi? Mzee akasema, mwanangu, kasi mbele. Sasa sijawahi kutana na yeye.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia wewe umesema umekuja kuomba msichana wa Yesu. Kumbuka historia ya Jacob vile alikuwa anataka Rahel na akaenda akaishi kwa mchomba yake Laban miaka 7, akapewa msichana Lea, na akasema mimi sikuwa nataka Lea, nilikuwa nataka nani? Rahel. Na Laban akamwambia sasa itakupita tena uongeze miaka ingine 7. Sasa hii ni miaka ngapi? Miaka 14.
14.
Sasa wewe itakubidi uingie hapa kwa Yesu, uendelee kuingia, uendelee kuingia. Siku yenye utaamua kuweka chini buibui, hapo ndio tutasema sana vizuri.
Maana Ramadhani hii yenu huwa hamfunuliwi, mnashona tu kwa kuimagine. Na hii inatokana na chuo cha unabii. Unaonaje Ramadhani?
Wasichana wanakataa buibui smart namna hii.
Unaona huo ni utofauti mkubwa sana.
Ongea kama kitu tuone.
Kwa hivyo mimi nikija hapa kwa Yesu mara kama ngapi hivi ndo mtakubali kunipatia msichana? Ama ningoje huyu mdogo? Yesu.
Nabii Benjamini amesema mpaka vile utawacha hili basi
Buibui.
na hii mambo ya buibui, maana Yesu amekuja tu kunyakua kile kilichopotea. Basi hata nao uingie, hata pia yeye aingie katika chuo cha unabii.
Uvae kama Yesu. Yeah.
Kiroho wanapotoa hapa maono wa kuone vile unatembea na hao wafalme wa mbinguni walioshinda vita manabii wa kale na kale, kiwemo kina Abrahamu hawa, maana hawa manabii wao wanawaona na ni jambo la ajabu sana. Ndio huwa juzi jana ulikuwa unatoa maono, uliona kanisa imejaa manabii tu tena wa mbinguni
Ile ya utukufu.
na miili ya utukufu. Huko ulionako Muhammad mahali popote?
Sikumuona.
Sasa nyinyi hamtaki kumsoma Mtume Muhammad kwenye vitabu.
Muhammad sijakutana naye. Hata kuna mwingine aliniuliza, Yesu, umewahi kutana na Muhammad? Nikasema sijawahi. Sijawahi.
Lakini mimi nakutana na mimi.
Wewe huwa tunakutana, hata leo si tumekutana.
Siku ile ingine nilikuja na misumari ukasema umeniona mimi nimekuwa Weaverbird.
Si
Hukuwa njiwa, ulikuwa Weaverbird.
hukuwa njiwa jamani. Unajua hukuwa njiwa. Ungekuwa njiwa ingekuwa furaha. Yaani nilikuwa nimeweka chakula, yaani mpokee hicho chakula. Lakini nikana kwamba nikaona mkaanza kubadilika, Haji akabadilika akakuwa Weaverbird, nikaona wewe pia unabadilika kidogo na sisi Weaverbird zinaanza kusinzia. Sasa ilibidi nishike na mkono. Nikasema kwa nini zinalala tena?
Ndio.
Sasa unaona hicho chakula sasa ukileta hiyo luka katika kiroho vile Mungu alikuwa anapeana, kuna kitu ambacho pia Mungu huwa anapenda nyinyi mkipate na kitawaridhisha katika maisha yenu ya umilele na milele.
Kwani huyu Yakobo ambaye mnanipa stori yake kwenda kuoa Raheli na Lea, si ndio eh?
Alitaka Rael akachunga kwa miaka
Ndio. Kwanza akapewa Lea,
Yeah.
Lea, na akasema sikuwa napenda huyu, nilikuwa nataka huyu.
akafanya kazi miaka 7 ili nimpate huyu msichana. Mnataka nifanye nini?
Endelea kuingia.
Hebu shika hii ueleze. Mama ndo anaongea au baba?
Ubadilike kutoka kwa Uislamu kuja kwa Ukristo.
Tunaongea wote, maana mtoto anakuanga wa mama na baba. Wewe utaendelea kuingia mahali hapa, mji mtakatifu, mji wa Yesu wa Tongaren. Mpaka vile ani tukiendelea kukuombea, wewe ukubali kutoka ndani mwako, uweke chini hizo zinaitwaje?
Buibui.
Hizo mabuibui, na hiyo nyuma yako kwa kichwa inaitwaje?
Kofia.
Kofia ya Uislamu. Wakati wenye utaweka chini na usema sasa mimi nimekuwa Mkristo halisi, hapo ndio tutaongea kwa maneno kama hiyo. Lakini saa hii kama ungali msikitini huko, hapana. Endelee kuingia.
Nataka nimuulize msichana. Yeye anataka, anaweza kunitaka mimi nikiweka hii buibui chini kando, nisimwambie avae buibui, tuelewane, aendelee kuvaa mavazi yake, atanikubali? Nataka yeye mwenyewe ajibu msichana.
Rudia swali.
Okay, wewe uendelee kuvaa mavazi yako ya white, wachana hii buibui nyeusi, lakini mimi nakutaka, wewe utanitaka.
Siwezi kutaka mpaka ubadilike ukuwe Mkristo kwanza, na kama Mungu yani kama Mungu alipanga, mi nitakuwa ubavu wako. Kama Mungu alipanga, yeye mwenyewe
Na uko na bibi.
Akuwa na bibi
anajua.
Wewe uko na bibi.
Mungu hawezi panga.
Anajua.
Msichana hana shida, nyinyi ndio mnamchochea ati.
Wewe uko na bibi.
Hapana, lakini hata mimi siwezi kubali mtu ashaoa already. Wewe uko na bibi, ridhika na huyo.
Na si mimi niko na mbavu nyingi. Kwani kuna mwanaume wa ubavu mmoja tu?
Kumbuka Mungu aliumba Adam na huyu Hawa alitoka kwa ubavu wa nani?
Na Hawa kwa Adam.
Sasa si msikuona mahali Mungu akaongezea Adam mke mwingine, ilikuwa tu Hawa hivyo na akaridhika.
Wewe ulishapewa Adam.
So pia wewe ridhika na ule mke unaye.
Hiyo. Uko na Eve.
Najua mkienda na namna hiyo hatutaoana tena. Kwa sababu gani?
Wewe uko na Eve,
Si
Ngoja
umemwacha nyumbani
lazima.
kwanza.
hata saa yana oshi.
Unajua kwa nini?
Saa hata atakusapa kofi hata kupea ugali ukule. Kwa maana unaanza maneno mengine yenye haimpendezi.
Nani? Mke wangu ameniruhusu.
Huyo upafu wako huyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana katika channel yenu muipendayo. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Alhamdulillah, hapa nimekuja kuwafanyia updates kwa sababu nimefanikiwa alhamdulillah kutembea katika Nyeri County, katika markaz ambayo inaendelea kujengwa pamoja na msikiti wake hapa wa Mukurweini. Kama walivyosema Waswahili, hakuna masika isiyokuwa na mbu, na wengine wakasema afadhali kunyeshe tujue pavujapo. Basi sasa hivi tuko katika wakati wa masika ama mvua ni kwa wingi alhamdulillah. Na kwa sasa hivi kazi inaendelea, mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea hapa, hili jengo ambalo tulisema ni mapokezi pamoja na mlango wa duka, alhamdulillah tumefikia katika sehemu hiyo ambayo unaona sasa hivi. Alhamdulillah tumeshaweka tiles, tumeweka na ceiling, tumefanya wiring. Alhamdulillah sasa hivi ni mambo ya nje nje huku ili tuweze kuweka vioo na vile vile kuweka tiles upande wa nje inshallah. Kwa hivyo hapo ndipo tulipofikia. Jambo lingine, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuhusiana na maji ya mvua. Ukiangalia majengo haya kuanzia msikiti, kuna hili jengo la makazi ya imamu, kuna lile jengo la madrasa kule nyuma, pamoja na hili jengo jipya. Mabati ama maji ambayo yanatokana na majengo haya ni maji mengi sana, na yakiachiwa kwamba yaweze kukaa katika sehemu hii, basi huenda atakuwa na madhara mengi au makubwa sana. Kwa hivyo alhamdulillah, mafundi wako ground wanaendelea na kazi ya kuchannel maji hayo kuyapeleka katika sehemu ambayo itakuwa ni salama zaidi.
Na inshallah hapa nifanye ombi kwa mtu yote ambaye anaweza kununua yale matenki makubwa makubwa ambayo ni ya storage ya maji, basi tutakuwa hatuna shida na maji katika sehemu hii, kwa sababu maji hayo ni maji mengi sana, na yakikusanywa yakawekwa kwenye tanki kubwa ambayo ni storage tank itakuwa ni vizuri zaidi inshallah. Kwa hivyo kama mnavyojionea, mafundi wanaendelea na kupitisha mifereji ama mabomba, nalingana Kiswahili chako ni cha wapi. Huku wengi tunasema mifereji, wengine nasema mabomba. Kwa hivyo mabomba ya maji ya kupitisha maji kutoka kwenye paa za nyumba hizi inaendelea. Hiyo shughuli inaendelea alhamdulillah. Na inshallah pale tumefikia, inabidi tena tuweze kuzungumza na watazamaji, kwa sababu hao ndio wafanyaji kazi hizi zote ambazo mnaziona hapa, ili tuweze kufanya harambee kiasi kwa kila mmoja ambaye anatazama. Iwe umewahi kuchangia au hujawahi kuchangia, basi chukua fursa hii, kwa sababu kazi hii hufanywa na watazamaji wa Straight Path Dawah. Tuweze kufanya nini? Kushirikiana tuweze kutamatisha shughuli hii. Nafikiri mambo mengi yamekamilika na tulikuwa tunasubiria tuweze kutengeneza ground ili jengo lile ambalo ni kubwa kule liweze kupakwa rangi upande wa chini, na alhamdulillah tulishaondoa tope. Kwa hivyo kilichobaki huko chini ni kuweka tiles na vile vile fundi apake rangi. Rangi anayo alhamdulillah, tuhitaji kununua rangi huko. Rangi inayotakikaniwa ni ya hili jengo ambalo mnaliona hapa, tupake rangi nje na ndani, na ukuta vile mnavyoona ulishapigwa plasta. Kazi alhamdulillah imeenda vizuri, na vile vile geti limekamilika, ni kuwekelea tu inshallah. Kwa hivyo rangi hizi zote tunaomba Waislamu tuweze kushirikiana, angalau tunapoingia kwenye mambo haya ya mvua mvua tuwe tumepiga hatua inshallah. Na nafikiri sina mengi ya kusema. Kila mmoja inshallah tunaomba iwe kama fundraising kwa kila mmoja ambaye anatazama inshallah, iwe ni wa shilingi 10, iwe ni wa shilingi 100, iwe ni wa 1000, iwe ni laki, iwe ni milioni. Naomba tuweze kufanya huu mchango kwa pamoja. Sasa hivi Ramadhani imekwisha, wanaofunga sita wanaendelea na mambo ya Idi najua yameshapita, gharama gharama za hapa na pale za kununua kanzu na maabaya na kadhalika. Nafikiri saizi watu wameanza kurudi katika normal. Inshallah, ndugu zangu Waislamu, naombeni tushirikiane tumalize hii kazi ndogo iliyobakia, kwa sababu sasa hivi ni tukimaliza hili jengo hapa sasa tutandaze huku nje na tuweke hiyo geti, mambo yakwishe namna hiyo inshallah. Kwa hivyo kila mmoja mwenye sadaka yake inshallah itakuwa ni vizuri aweze kuchangia kupitia namba ile ile ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, na vile vile kwa huduma ya Lipa na M-Pesa kuna till number ya Buy Goods and Services ya 558297 558297. Unaweka sadaka kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, ili tuweze kumaliza kazi hii kwa haraka na ili tuanze kazi ya kuingiza wanafunzi hapa. Vile vile niweze kuomba kama kuna mtu ambaye anaweza kusimamia vitanda, malazi ya wanafunzi. Jengo limekwisha, lakini ndani hakuna meza, hakuna viti, hakuna vitanda, hakuna magodoro, hakuna mablanketi na mambo kama hayo ambayo ni mahitaji ya wanafunzi. Kwa hivyo mambo hayo yanahitajika inshallah. Tukipata hayo tunaanza kupokea wanafunzi na kazi ya kusoma inaanza moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kukamilisha kazi hii, kwa sababu kama mnavyoona watu wengi wanaingia katika dini, na itakuwa ni vibaya sana ama itakuwa ni hasara kwetu kuwa na wageni ambao hawajielewi kisha baadaye wanachukuliwa na kupotezwa. Kama mnavyoona watu wengi wamechoka na dini zingine, kwa sababu ukiangalia katika mambo ambayo sasa yako kwenye mitandao, wachungaji wameanza kuwa, yani tunasema mchungaji anamla kondoo wake. Sasa hivi wachungaji wamekuwa hao ndio wanaomaliza kondoo, badala ya kuchunga kondoo, kondoo wanamalizwa. Na watu wengi wameanza kusilimu kwa kuona mambo haya. Tulishawaambieni jamani, hata Waislamu waliokuwa wanaenda kuombewa makanisani huko, yule pasta aliyekuwa anawaombea sasa hivi yuko ndani korokoroni kutokana na shutuma ama anaendelea, uchunguzi unaendelea. Sisemi moja kwa moja kwamba amepatikana na hatia, lakini tumeona mambo ambayo yamejitokeza. Kondoo wengi wamechinjwa, kondoo wamekufa kiholela.
Wewe Muislamu unaenda kuombewa kanisani, alafu anayekuombea ni tapeli, alafu akuue, utakufa katika hali gani wewe? Kwa hivyo inshallah tujiepushe na mambo hayo, tuweze kurudisha umma katika elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu lazima tuwe na majengo kama haya, majengo ambayo kuna activities ambazo zinaendelea inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameniruhusu.
Atuoe oe. Na dunia yenye imeharibika hii.
Imeharibika wapi?
Hey.
Unajua kuharibika kwa dunia ni, wacha nikwambie mama Kenoka.
Yesu aki
Bibi Danio, dunia imeharibika kwa namna hii. Wanaume hawataki kuoa, wanawake hawataki kuolewa, wanakwepa majukumu, alafu huko nje watu wanazidi kufanya machafu. Hiyo ndio kuharibika kwa dunia. Kutengenea kwa dunia ni Ramadhani anakuja kwa baba na mama wa msichana, msichana yuko hapa, anaomba msichana. Hiyo ndio heshima na adabu, ama sivyo?
Ni hivyo, lakini sasa uko na mke. Siwezi kubali mtoto wangu aenda aharibie huyo mwingine nyumba.
Mke wangu ako sawa, amesema ruksa kuoa. Hata Mwenyezi Mungu anasema oeni mpaka wanne mwisho. Nabii Ibrahimu alikuwa na watatu, Biblia yenu hii. Huyo Yakobo mnanipa mfano wake, amechukua wawili, alafu nyinyi bado mnang'ang'ania ubabu mmoja.
Wakati ule unajua amri iko imeletwa ya Biblia.
Gani? Amri gani? Toa hiyo amri ya kusema kana mke mmoja kama taa ya pikipiki.
Amri ndio hii tumekaa na hiyo. Na ni huyu Yesu ndiye amri. Kwani muue?
Yesu, andiko gani imekuja kusema wanaume wakae na mke mmoja kama taa ya pikipiki?
Amina. Andiko. Asante. Na kitabu hapa cha
Leo mada ni ndoa.
sasa ukisoma andiko katika kitabu cha Timotheo, barua ya Paulo kwa Timotheo 3, viongozi katika, inazungumzia viongozi katika kanisa. Msemo huu ni wa kweli. Mtu anayetaka kuwa askofu
Mimi sitaki kuwa askofu.
huyo anatamani kazi nzuri.
Ndio.
Basi askofu anapaswa kuwa mtu asiye na lawama, anapaswa awe na mke mmoja tu, awe mwenye kiasi, nidhamu na utaratibu.
Ndio. Kabisa.
Ni lazima awe mkarimu na anayeweza kufundisha.
Mimi Yesu.
Asiwe mlevi au mtu wa matata, bali awe mpole, apendaye amani.
Ndio. Sawa.
Asiwe mtu wa kupenda fedha. Sasa Ramadhani, umesema neno askofu, huenda katika chuo, katika elimu yenu
Kwanza mimi
Sheikh.
wewe hata waja shehe, mambo ya shehe katika elimu yenu Ramadhani, maana wewe pia wakati huo unatembea mara nyingi unaniambia Mwalimu Yesu, niko leo Kitale nafundisha, kumaanisha kwamba unatenda kazi. Siku moja nilikuuliza swali, unatembea kwa mamlaka gani?
lakini mimi
Ulinijibu natembea kwa mamlaka ya Mungu.
ndio.
Sasa wewe pia kulingana na huu mstari unakukapa mahali haiwezekani,
Mimi si askofu lakini
Sina sheikh.
lakini unafanya kazi gani?
shehe si askofu.
Unafundisha ama ufundishi?
Nafundisha lakini nafundisha maandiko.
Basi si hapa pia huu msemo unazungumzia maandiko.
Yakobo ameoa wake wawili. Amepewa wawili.
Lakini sasa unajua Nabii Benjamin amesema
Nabii Ibrahimu tunaambiwa alikuwa na Sara, alikuwa na Hajiri na alikuwa na Ketura. Haya, maandiko yanazidi kusema Laban pia alikuwa
Ketura hawa walikuwa tu, Ketura hawa walikuwa masuria tu.
na Suleimani.
Wenye wanahangaika hapo na
Hata kuna mahali
Unajua shida ya mama, yeye anaona unga tu bei iko juu. Mtoto wako atashiba tu, wala usiwe na shida. Mtoto wako nitamweka vizuri inshallah.
Usiharibie huyo mke wako kwa yani.
sasa anataka nimsomee maandiko, hiyo iko kwa kitabu cha Malaki. Sasa Malaki 2 mstari mtoko wa 14. Ujumbe unasema ya kwamba mnauliza mbona sasa hasikupali? Mwenyezi Mungu asikupali kwa sababu anajua wazi kuwa umeivunja ahadi yako kwa mke wa ujana wako. Umekosa uaminifu kwake. Ingawa uliahidi mbele ya Mungu kwamba ungekuwa mwaminifu kwake. Je, Mungu hakuwafanya nyote wawili muwe mwili mmoja na roho moja? Je, alikusudia nini alipofanya hayo? Yamkini alikusudia mzae watoto ambao watamcha yeye. Kwa hiyo hakikisheni kuwa hakuna hata mmoja wenu anayekosa uaminifu kwa mkewe.
Sasa wewe ndugu Ramadhan unataka kuoa bibi mwingine ufunjie mke wako uaminifu.
So unaona wewe tayari umekosa uaminifu kwa mke wako.
Na hiyo Mungu hapendi.
Mke wa Ramadhani, ukisikia huo ujumbe Yesu anasoma, chunguza Ramadhani sana.
Usikubali. Kataa kabisa. Mkataze.
Yesu, mimi nataka unisomee katika Kumbukumbu la Torati 21:15. Sababu uniambie hii sheria ipo ama haipo. Kumbukumbu 21:15.
Na unajua sasa mimi nimekupa Yesu mwenyewe ni sheria. Jambo la kwanza, Yesu ni sheria. Unajua siku moja ulisema Yesu, kwa nini huwa tukikuja unaingia kwa Biblia?
Lakini Mathayo 5:17 anasema msidhani ya kuwa
Leo nilikuwa nimenyamaza tu, sitaki niingie kwa Biblia, maana Yesu ni sheria. Sasa tena wewe umesema wacha tuingie kwa Biblia 21.
15.
Ikiwa mwanamume fulani ana wake wawili, naye anampenda mmoja kuliko mwingine, nao wanawake hao wamemsalia watoto wa kiume, na mtoto wa kwanza kusaliwa ni wa yule mama asiyempenda, ikifika siku ya kuwapa hao wanawe urithi, huyo baba haruhusiwi kamwe kumtendea mtoto wa yule mke anayempenda kana kwamba ni mtoto msaliwa wa kwanza, badala ya yule mtoto wa mama asiyependwa ambaye ndiye aliyemsaliwa wa kwanza. Hii kitabu nimeshafundisha kwa wale wenye tayari wako, wenye wako na wake wawili kama wamekuja, ninawafundisha pia maana huwezi sema wachana, lakini kama hujaoa na unataka kuoa, wewe umekosa uaminifu kwa mke wa
Sasa unaona hiyo sheria ni sawa. Kwa hivyo kama uko na wake wawili unakaa na wao.
Kwangu kulingana na sheria, Mwalimu Yesu, inapiti pa lazima nifundishe.
Ndio.
Siwezi kuambia fukuza huyu maana umemuoa, ulikuwa na mke wa kwanza. Hapana, nitawapa
Lakini unaona njia ni kama unanikataza mimi kuwa mke wa pili kwa sababu nasema nitakuwa sio mwaminifu kwa mke wa kwanza, ina maana hata huyu aliyekuja na wake wawili alikuwa katika kipindi fulani sio mwaminifu kwa mke wa kwanza, ndio maana aliongeza wa pili.
elimu, lakini maandiko yamesema
Kwa hivyo wanaishi katika kutoaminiana.
sasa huyu wa pili kuna kitu tayari amemkosea mwenzake.
Lakini Biblia inasema tuoe wake wengi.
Hapana,
Wewe kama umekuja hapa leo na kwanza hiyo mata ya kusema kuoa wanawake, hiyo mimi nakukataza na kupinga. Kwa sababu ucheo wa Yesu ni mwisho wa dunia.
ukikomboa tu Mkristo utakuwa umeua kilicho ndani, maana Yesu amekuja kunyakua hawa. Mfano Ramadhan, unaona hawa wafasi ambao niko nao, siri yenye wako nayo ni ajabu sana, ni mambo ya kiajabu.
Naam. Naam. Sasa hebu nisomee hiyo Nyakati wa Pili 13:21.
21. Lakini Abiya aliendelea kupata nguvu zaidi, akaoa wanawake 14, akapata watoto wa kiume 22 na mabinti 16. Matendo mengine ya Abiya, shughuli zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha historia ya Nabii Ido.
Sasa unaona Abiya akapata nguvu akawa wake 14 na amepata watoto wengi tu.
Sasa unajua
Sasa wewe niambie, wewe niambie.
Mimi si Abiya, lakini si natakiwa tujifunze kwenye maandiko.
Na kwa nini unataka kujilinganisha wewe kwa huyu?
sasa unaona Ramadhan, Yesu ni sheria.
Maandiko ndio inatakiwa,
Sasa Yesu ni sheria. Hawa manabii wote waliongelea kumuhusu Yesu,
lakini Yesu alikuwa hana.
maana Yesu ni sheria. Na wakati waliongelea haya mambo yote kulingana na hali, kuna vitabu ambavyo nimepeana First Timothy chapter 3 kuanzia penyewe inasema wewe ukifundisha uwe na mke mmoja. Jambo la pili imekuwa Malaki 2:14 kuendelea hadi 16 hapo 17. Ukienenda kinyume utakuwa umekosa uaminifu kwa mke wako. Hata hii sauti wakati utakapoweka watu wasikie ya kwamba wawe waaminifu, wasiwe na mpango wa kando, ni dhambi.
Unajua mwaminifu ni kumwambia mwenzako mnakubaliana. Mimi mke wangu tukikaa chini nikamwambia nataka hivi na hivi, tukakubaliana, akasema sawa, fanya. Uaminifu unakosekana wapi? Kutokuwa mwaminifu ni kufanya mambo kinyume na mwenzako, kumbe hajui kinachoendelea, lakini mimi namweka wazi na ameshaniambia ni sawa.
Basi.
Sasa mimi nimeleta posa, umeikataa, lakini ni sawa, nitarudi mara nyingine.
Sasa kitu chenye nataka kuthibitisha kama uko sawa ama hapana, basi nataka unipe simu yako, pigia mke wako, sema nimekaa na Yesu wa Tongaren, nimuulize swali.
Ndio.
Leta simu basi.
Basi.
Aya, ngoja nimpigie.
Mpikie.
Na kama atasema tu hapana, tunakupiga viboko.
Na wakati unapika unaongea tu neno moja, niko na Yesu wa Tongaren ana jambo.
Sawa. Haya.
Wewe ndugu Ramadhan, unataka kuletea mtoto wangu bala. We.
Kuna jambo ambalo nataka kuuliza.
Hello, mke wangu, salamu alaikum.
Habari yako? Tuko salama, Mungu ametupa ulinzi na ametuneemesha neema nyingi nyingi. Nimekaa hapa na ndugu Ramadhan na kuna swala ambalo ameipua hapa, nikapiti huo mtihani nikupe wewe, na akakubali nikuulize jambo. Licha nilikuwa nimempa jawabu kutoka katika kitabu cha Malaki 2:14 kuendelea na Timotheo wa kwanza 3 kuendelea. Yeye amesema wewe umemruhusu Waislamu anaweza kuoa wanawake. Mimi nilikuwa nimemkataza.
Ya, wanasema ni wanne,
Eh?
ndio mwisho wa nne.
Oh, sasa wewe unaruhusu?
Mkubwa, mi ndio mkubwa
Oh, wewe ndio mkubwa? Oh.
Naye watatu.
Sasa wewe ni mkubwa, ako na mwingine?
Sasa si mi ndio mke wake mkubwa mwenye wake wa ndoa.
Oh, wewe ndio wa ndoa. Oh, sasa akipata mwingine
Akipata mwingine atawaweza na watoto na nini, ndio kubalia
unakubalia, na akipata tena mwingine
aoe.
mpaka wanne. Oh.
Waoleke kwa Yesu.
Sasa Roho wa Mungu ananiambia, unajua kulingana na Yesu, sheria ya Yesu, maana Biblia yote iliongelea kumuhusu Yesu, manabii wote waliongea kuhusu Yesu, hata Daudi ilikuwa ni sheria, Yesu ni sheria. Sasa mimi nikaona ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu aitwaye Adamu, alitoa tu upafu mmoja akamuumba Eve ama Hawa.
Na ukitoka hapo kwenye Adamu tu kuweka kwenye mtu mwingine akina nani, Ibrahim, akina nani wale wametajwa kwenye Bible, akina si ndio kwa akina sema Jacob ama ndio nani.
Ehe. Jacobo
Ukiangalia walikuwa na wake na pia wana watoto, kuna wake wawili, labda mwingine watatu, tunakuja kwa mwingine kama Solomon huyo alikuwa nao wengi.
Sasa unaona
Hakuna mahali nimeona Mungu amepinga.
unajua kulingana na mwanzo wa uumbaji, mimi naona ni wanadamu tu wenyewe wakawa na wasia wa kujiundia hiyo hali, lakini kulingana tu na mwanzo wa uumbaji, ingelikuwa Mungu aliumba wawili kutoka kwa Adam, ingeli
Unajua pale hakumuumbia, yani
Mhm.
ya wanawake wengi pale amuumbia, yani yule mwenye kazi,
Na
unaona. Kwa sasa kujifunza, yani hakuna tu unaweza, yani mwanadamu anaweza toka, unaona, mwanadamu ni mwanadamu.
mwanadamu ni mwanadamu tu, lakini unaonaje Aisha? Aisha, naona unataja matamanio. Sasa wewe unaonaje huyu mume wako ni ana matamanio sana?
Unajua sasa hivi kama kwa sasa kabisa niseme sijaona lolote.
Hujaona lolote?
Mpango
Oh, hana hiyo mpango, lakini wakati huwa anakuja huku, wakati huwa anaingia katika hema la Yesu, huwa anataka ya kwamba huwa anaambia Yesu ya kwamba Yesu amtafutieko huku pindi mmoja. Sasa Yesu akasema itakuwaje wewe una mke na tena unataka binti mwingine? Sasa mpaka Yesu akasema sasa afanye mpangilio wa kuingia hapa kwa Yesu hata ikiwa ni miaka 14, halafu badilika atembee na njia ya Yesu.
labda tu ile tu kidogo, lakini sasa tu ndio nasema wakati
Oh, lakini Ramadhani ati laptop na hiyo ni machoksi tu.
Alafu Aisha, mimi nilikuwa nimemsomea kitabu cha Malaki. Hiyo Malaki ilikuwa naona ilikuwa inakuongelea wewe mambo mazuri matamu sana. Sijui kama huo ujumbe unaweza uona na ilikuwa inasema ya kwamba Malaki 2 ilikuwa 14, ilikuwa inasema ya kwamba 13, saiti ya hayo yote mnaifunika madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa machozi yenu, mkilia na kuomboleza, kwa sababu yeye hasikubali tena dhabihu mnazomtolea. Yaani yale tunayoomba Mungu, Mungu anakataa. Mnauliza mbona sasa hasikubali? Mwenyezi Mungu hasikubali kwa sababu anajua wazi kuwa umeivunja ahadi yako kwa mke wa ujana wako. Umekosa uaminifu kwake, ingawa uliahidi mbele ya Mungu kwamba ungekuwa mwaminifu kwake. Sasa nimeambia Ramadhani awe tu mwaminifu kwako. Wewe unaonaje?
Hivyo, lakini
Yeye ni mwanadamu.
na ndio maana wamepewa nne.
Katika Korani hao wamepewa wanne. Oh.
Naona kama kuangalia
Umesema Yakobo, umetaja Abrahamu, umetaja Sulemani, Solomon.
Angalia kama hapo hivi kwenye maandiko Biblia na
Alafu unapochunguza kitabu cha barua ya Paulo kwa Timotheo, barua ya kwanza ya Timotheo, utaona ya kwamba mlango wa 3 pia inasema askofu mwenye anafundisha lazima akuwe na mke mmoja. Sasa naona huyu Ramadhani anazunguka kwa akitembea kwa misikiti akifundisha. Sasa inatakana pia akuwe tuna mke mmoja ili matamanio
hiyo kitabu si lazima kuna hii pia, kuna Injili, kuna nani yote ya Paulo kando, twende kwenye Biblia ya Old Testament.
hiyo Malaki nimekusomea kwa Old Testament.
Hapo nani amesema hiyo?
Malaki amesema ya kwamba Malaki amesema ukisoma mstari wa 14 anasema mnauliza mbona sasa hasikubali? Mwenyezi Mungu hasikubali kwa sababu anajua wasi kuwa umeivunja ahadi yako kwa mke wa ujana wako. Si wewe ulisema ni mke wa kwanza? Sasa Ramadhani akienda kinyume atakuwa amevunja ahadi kwa mke wa ujana wake mbele ya Mungu.
Sasa kwenye Qur'an wamepewa.
Oh, kwenye Korani hao wamepewa. Sasa nimepata Aisha bila anaongea Ramadhan.
Sawa sawa.
Korohani kumbe nyinyi mmeruhusiwa kuoa, lakini Biblia tunaona hapa hapana.
Umeruhusiwa ndio. Hata Biblia. Hata Biblia. Unajua Yesu unanipa maandiko ya Paulo. Ah, shukrani mke wangu.
Hapana, nimekuwa kwa Malaki.
Shukrani sana. Yesu ako na binti mzuri hapa, anamwambia anipe, hataki. Sasa akasema, anasema nimpigie mke wangu akiniruhusu niondoke naye. Ama Yesu unasemaje? Utanikubali?
Yesu anasema ya kwamba wewe ukibadilika tu kuwe Mkristo na ukuje nikupe jina la Mtume Ido.
We Yesu, shukrani, shukrani mke wangu.
Wewe unatakana ni Ido nabii.
Ati niitwe nani? Mimi niitwe Nabii Ido.
Yeah.
Ido.
Katika maelezo ya kitabu cha Nabii Ido tumesikia katika Nyakati wa Pili 13:21.
Katika historia ya kitabu cha Nabii Ido kipo.
Kuna Nabii Ido hajatajwa kwenye nani, vitabu vyake havipo hapa, lakini tumemwona kuna vitabu kwenye kiroho.
Kuna maktaba katika kiroho niko navyo. Niko na vitabu.
Kwa hivyo nikiitwa, ukinipa jina nabii, ukiniita Nabii Ido unanipa msichana.
Aliandika nyaraka karibu 17. Itakuwa sasa umeamua, umebadilika. Umewachana sasa na Muhammad. Maana Muhammad sijawahi kutana naye.
Umevaa kanzu kama ya Yesu.
Utoke Uislamu ukuwe Mkristo?
Kwa hivyo nitoke Uislamu niwe Mkristo utanikubali?
Hapana.
Sasa wewe naona. Anyway, Yesu, nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante.
Naona posa imegonga mwamba, lakini nitarudi tena Mwenyezi Mungu akijalia. Nitazidi tu kuja hapa tusemezane, na nafikiri next time nikija hapa
Mimi nimekonga
Ramadhani anasema imekonga mwamba.
mimi
Na Ramadhan
posa hiyo posa umeninyima msichana, lakini Malaika Dorcas ndiye ameninyima msichana.
asante. Lakini Ramadhan, nilikuwa na jambo moja. Kiroho nataka nitembee na wewe kwa misikiti yote, maana umesema unanikaribisha, si mwili.
Na mimi nakaribisha mwili kwa sababu tutakuwa tumekuandalia na pilau.
Tutasunguka kwa misikiti yote, tutaenda mpaka kule Uarabuni na wewe kiroho, na wasikuletee shida. Unasema mimi mwenyewe nilimwalika.
Nitatembea na wewe na safari na hesabu leo kuanzia siku 7 tuko tunaanza safari.
Tunaanza safari.
Kiroho.
Hiyo ni kali sana.
Na sasa ndugu Ramadhan, nikoko na kaswali kidogo.
Shika.
Songako huku hivi. Nataka nione kitu kwa gari hapo. Nimeona kitu hapo, hiyo ni nini? Hiyo si ni baadhi ya sanamu.
Wapi?
Hiyo kitu yenye hiyo inafaa.
Inafanana na kwa nini umeweka sabuli kwa gari na wewe ni Muislamu?
Na ulisema wewe ni Muislamu amkuingi na hizo vitu. Mbona umeweka hiyo kitu hiyo?
Sanamu ni nini?
Ameweka sabuli ndani ndio hiyo kwa gari.
Hamna kitu.
Hiyo sabuni yenye kwa gari.
Ngoja nikupatie uone hakuna kitu.
Hizi beats wakati huwa zinaundwa, na leo utaona maajabu kiroho. Unaona hizi beats kiroho. Kiroho.
Kiroho sasa.
Kuna nafsi siko ndani. Yaani wakati hivi vitu vinaundwa kwa viwanda, wanaunda tu mzuri. Na wakati wanapomaliza vinataka sasa viingie matukani. Mshtaki wa wanadamu huinua fimbo kwa Red Sea, bahari ya Pacific Ocean, Atlantic, na anainua hawa wasichana wanaenda kuitambikia na wanajiingiza hapa kwa njia ya siri.
Sasa ni mambo ya kiroho naona.
Alafu wakati wanajiingiza hapa, wewe wakati unatembea unafikiria hizi ni piti tu ni maua, kumbe unatembea na wale wasichana wa baharini ambao wewe mwenyewe huwezi kuamini.
Machini.
Mkufu huu. Hii mambo iko inatendeka. Nimewahi ona mambo mengi sana Ramadhani.
Yaani Yesu ameambia msichana wake asikubali kuvaa buibui.
No, huo unaweka kwa shingo.
Sasa amegeuza mambo, imekuwa tena tasbihi, imekuwa tena na wasichana. Sasa hii mambo gani tena hii?
Hii
Unakataa buibui smart kama hii.
buibui.
Acha tu nirudishe.
Tangu nianze kuhubiri, tangu nianze kazi na ya Mungu miaka iliyopita 2000 na hiyo miaka ingine 1000 na iliyopita tena, sijawahi kutana na Muhammad. Huo tu ndio ukweli wa mambo Ramadhani.
Sasa hii
Hata sijawahi ona tu nabii amevaa kiroho. Sijawahi ona tu nabii yoyote kiroho wakati tunakutana nao akinipa salamu tukisalimiana. Sijawahi ona amevaa vile nyinyi mnavaa.
Sasa hii
utamuona sasa.
Na ni ngumu.
mnafanyanga ni?
Utamuona sasa.
Hiyo mnafanyanga.
Sasa wakiniona hawa wakiniona wao wananitoroka.
Malaika Dorcas anauliza hii ni ya nini?
Wanakimbia.
Hii wanaotumia wanaita tasbihi.
Ni necklace.
Tasbihi manake kwanza hii ni ya kukusaidia kuhesabu tu, sababu Waislamu huwa wanataja majina ya Mwenyezi Mungu.
Unaona hata hiyo pete pia ina tosari.
Sasa najua hutaki pete na uliambia wanawake wasivae pete.
Hiyo pete na hii pia iko tu sawa.
Iko sawa, hakuna utofauti.
Haina shida. Sikiza sasa. Hii ina beads 33 ambazo ili wale ambao wanachanganyikiwa kuweka hesabu kichwani huwa wanatumia hii kuhesabia wakimtaja Mwenyezi Mungu.
Wasichana 33 wa baharini.
Lakini wale ambao wana uwezo wa kutumia vidole wanatumia vidole vyao kuhesabu namna hii. Lakini kuna wengine akihesabu labda anachanganyikiwa, anashinda nimehesabu ngapi? Kwa hivyo ndio maana wakatengeneza hii ya kuwasaidia kuweka hesabu. Lakini hatuabudu hii na haina sehemu yoyote katika ibada kwamba Muislamu lazima atumie hii. Hii ni kitu, sikiliza, unaona hii?
Ndani naona kwa gari nikashangaa.
Hii haina, hatuabudu hii.
Hata nilikuwa nafikiria ni sabuli, kumbe si sabuli.
Hapana, hii haiabudiwi. Hizi ni beads tu za kawaida, ni kitu hata ukiangusha chini hivi haikupunguzi chochote katika ibada yako.
Unaona kitupa chini inakaa kama nyoka. Nyoka exactly, hakuna tofauti. Hiyo ni nyoka.
Sasa itakosaje ukaa nyoka wakati ni kamba?
Wasichana.
Si hata nyoka hii ni
Hapana, hii vitu ina siri yake kiroho. Mimi nimeona mambo Ramadhan, nimetembea nchi nyingi.
Sasa utafanya hivi, kwa sababu nimekuja hapa mara kadhaa kwako, wewe utakuja tu kumwona Mtume Muhammad, na ukisoma vizuri utamuona hapa kwenye vitabu.
Hapa kwa vitabu waliita Muhammadi, si Muhammad ama Wahamadi.
Sasa si ni kuporonga waliporonga.
Kama sasa kama ni Wahamadi, kwani Muhammad ni wangapi? Wingi wa neno Wahamadi.
Wako wengi, si hata sisi tunawapatia watoto wetu majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Yesu, jina lako huku mtaani hakuna mtu anaitwa Yesu kama wewe, sababu wanaogopa hilo jina. Wanasema tunampenda Yesu, jina la Yesu ni jina la
So unaona walikuwa na vita, ona walikuwa na vita na hawajui mapenzi ya Mungu. Maana si kitu chenye unaweza.
Sasa katika Uislamu Yesu ni Isa, na watoto wa Kiislamu wanaoitwa Isa ni mamilioni Isa.
Ule Isa wa Kiislamu siye Yesu, mwana si Yesu.
Huyo ni Yesu tu, ni nyinyi tu
Nilikutana
Tofauti
mnamkataa, lakini ndio huyo
siku
ni mingi sana, si Yesu.
Yesu.
moja nilikutana na unaona Ramadhan, siku moja
Sasa si mnipatie msichana niende nikamuulize maswali.
kiroho Ramadhan.
Nikamuuliza maswali.
Unaona Ramadhani,
Ako na maswali mengi sana huyu.
Mimi niko na maswali pia.
kuna jambo kiroho nilikutana nalo. Niliombea mtu na nikaona wasichana wakatokea watatu. Mmoja akaniambia, mimi naitwa Mingi, nalitoka Mombasa, mbona wanichoma? Kakutana na mwingine akaniambia, nami ni Isa, tunatembea na Mingi, twalitoka Mombasa, tulikuwa tumetumwa kwa ile boma, lakini wote walichomeka. Sasa nikashangaa, Isa mbona akajitaja Isa na anachomeka? Nilishangaa sana.
Sawa. Sasa kwanza mimi nishukuru sana kwa nafasi ya kuongea na nyinyi.
Asante.
Leo najua mlikuwa wengi, lakini nimekuja kuchelewa.
Asante.
Nikasema nitasalimia tu.
Mungu awabariki.
Na mimi nataka kama nilivyokuambia Yesu nakualika msikitini, na wewe pia uende ujifunze funze mawili matatu huko, uone kama baada ya kutoka msikitini utamuona Mtume Muhammad kama kiroho, au utakutana naye vile wewe unakutana na wengine, sijui, lakini na imani kija msikitini utajifunza.
Yesu na Muhammad Yesu na Muhammad wanaweza kukaa meza moja?
Wanakaa ni ndugu, wote ni ndugu, wote ni ndugu.
Hapana. Nilikutana na hao, nilikutana na wengine siku moja wakanikimbia kiroho. Nikauliza, kwa nini mnanikimbia? Ati wewe na sisi kuna mpaka mkubwa sana. Mpaka nikashangaa kwa nini? Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa Muhammad na Yesu kuna utofauti mkubwa. Sasa Isa wenye mnaita Yesu Isa bin Mariam, huyo ni mwingine, si mimi. Wakati
Kweli sio wewe. Yesu mwana wa Mariamu wa Nazareti aliandikwa katika Biblia.
yani huyo Isa ni mimi sasa huyo wa Nazareth. Lakini sasa huyo Isa mwenye mnaita
Sasa na sisi tunasema Isa bin Mariam ndani ya Qur'ani ndiye Yesu mwana wa Mariamu ndani ya Biblia.
La.
Lakini Yesu wa Tongaren hayuko, yuko kando nje.
Mimi nilikutana na wasichana wanaitwa Isa, lakini walichomeka. Nikashangaa, na mbona wanaita hiyo majina Isa? Nikauliza hata kikao hapa. Hao wasichana walitokea tu kwa ghafla mbele yangu tu pap, na wakaniambia mahali walitoka, wakataja hawa watu na wakachomeka.
Sawa.
Mingi alisema Mingi na Esther.
Sawa, Mingi na Isa, Esther, sio Isa.
Mingi na Isa alikuwa anaitwa Esther Mingi, nakumbuka Dorcas. Esther Mingi. Hiyo hata jina imekuja hiyo pepo. Na liliteketezwa jamani. Esther Minga
Yesu anatisha kama njaa. Haya, basi wacha tumalize.
na Isa hao waliteketezwa.
Mimi niseme nimeshukuru sana, na Mwenyezi Mungu akijalia siku nyingine pia nitapita. Kama nilivyosema wakati uliopita, sichoki kufika hapa kwenu mpaka siku mkifunga geti na mseme usije hapa. Lakini as long as mmeweka milango wazi na mnanikaribisha, nitarudi mara nyingi inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia uhai na salama. Kwa hivyo nashukuru sana, namalizia hapo nikisema wabillahi tofik. Mwenyezi Mungu awaongoze mwe Waislamu wazuri na ili muweze kusalimika na moto wa Jahannam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yesu anataka akupeleke mbinguni.
Eti kusalimika na moto wa Jehanamu. Wewe ulipokuwa Mkristo after ulisema mwanzo ulikuwa Mkristo before uingie Uislamu, ulisalimika na moto wa Jehanamu.
Nimesalimika kwa sababu Ukristo
Na moto wa Jehanamu. Kiaje? Yaani ulienda Jehanamu ukasalimikia kule ama?
Hapana, kusalimika ni kwamba umeepushwa na huo moto, usije ukaingia motoni, ndio kusalimika.
Sikuelewi.
Kiswahili.
Au sema ulisalimika na moto wa Jehanamu.
Kwa sababu ukipita njia hiyo ambayo nilikuwa nimepita na kupeleka motoni, kama vile Yesu akasema njia ziko mbili, pana na nyembamba.
Maliza. Nitie Biblia tumalizia hapa.
Ukipita nyembamba umesalimika.
Mara chukua meza.
Unasalimika na nini? Kwenda kuzimu kwa moto.
Na Ramadhani.
Lakini ukipita ile pana hujasalimika, unaingia motoni direct.
Utarudi ndio tuendelee na ile swali.
Nitakuja, muda umeisha.
Sasa Ramadhani, ombi langu Mungu atende. Na unajua vile huwa tunakaa hivi, nafsi ya mwanadamu ni ina umilele ama ionje mauti ya pili. Yaani Mungu akutumikie pia siku moja ukombolewe. Yaani uokolewe. Maana kuna hukumu na Ramadhani siku zinakuja utasema tu kumbe nilikuwa nakaa na Yesu. Unajua sasa hivi siamini.
Lakini kuna siku inakuja. Sasa naomba tu Mungu atende muujiza wake ili siku moja pia usiingie mahala ambapo hapastahili, penye huwa naona watu wakiteswa na kuchomeka.
Nitakuja siku nyingine na siku hiyo pia nanyi mpike lunch.
Lunch.